Taasisi ya CAG Tanzania imetuma maombi kwa Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai kuangalia upya maamuzi ya Kamati ya Maadili ya Bunge juu ya uamuzi wa kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad uliofikiwa Aprili 2, 2019. Kupitia barua yao maalum walioituma kwa Spika wa Bunge wa Tanzania, taasisi hiyo imesema imekusanya maoni ya wananchi waliofikia 15,000 ambao wameonyesha kutoridhishwa na maamuzi hayo ya Bunge. Tunaambatanisha sahihi pamoja na maoni ya wananchi takriban 15,000 waliotia sahihi wito wa kutoa azimio la kutofanya uamuzi la kutofanya kazi na CAG. Wito unaendelea kuungwa mkono siku hadi siku na tunaamini kuwa itazidi kuongezeka kama tulivyoainisha katika wito wetu. Sisi wananchi tunakuomba Mheshimiwa Spika na Kamati ya Maadili kurejea maamuzi yenu kuhusu azimio la kutofanya kazi na CAG. Hadhi na heshima ya Bunge inatokana na hadhi yenu nzuri ya kusimamia serikali kwa niaba yetu Watanzania. Watanzania tungependa kuendelea kuona Bunge likidumisha mfumo huu wa uwajibikaji na utawala bora kama kawaida yake. Hivi sasa tunatumia mfumo maalum wa wito au petition, ikiwa ni njia nzuri ya kiashiria na kistaarabu kuelekeza maoni na maombi na changamoto zao kwa viongozi. Imemaliza taarifa hiyo ikisainiwa na Mbaraka Islam ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi hiyo.